Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi washabiki wa Tanzania wamekuwa wakivilaumu sana vilabu vyao ni kuhusiana na ile mishahara ambayo wamekuwa wakipewa ama wakilipwa wachezaji wazawa, na hii ni baada ya lile sekeseke la mchezaji kutokea klabu ya Yanga bwana Faisal Salum ama unaweza kumuita Feitoto, ambaye yeye kutokana na uwezo performance ambayo amekuwa akiionyesha katika ligi kuu ya Tanzania bara kupitia timu ya Yanga, watu wengi hawakutarajia mshahara ambao angekuwa anapokea wa shilingi milioni 4, ambapo wachezaji wa kigeni tunashuhudia wanafika hadi kiasi cha shilingi milioni 25. Vivyo hivyo kwa Simba Sports Club wachezaji wazao wamekuwa wakipewa mishahara hafifu na mishahara ambayo hairidhishi kabisa kutokana na performance ambayo wamekuwa wakionyesha katika michuano mbalimbali kama klabu bingwa Afrika, michuano ya Azam Federation Cup, Mapinduzi Cup, lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC Premier League. Bwana, tumeshuhudia wachezaji wengi ambao wamepokea mishahara mikubwa katika klabu ya Simba ni wachezaji wageni. Mchezaji kama Clatous Chota Chama, Joash Onyango, Moses Phiri, Henock Inonga wamekuwa wakipokea mshahara mkubwa, Sadio Kanouté. Lakini tumeweza kushuhudia wachezaji wazao, wachezaji kama wakina Jonas Mkude, wakina Aishi Manula, Mzamiru Yassin wakiwa hawapokei mishahara stahiki, lakini pia mishahara yao imekuwa haiendani na kiwango ambacho wamekuwa wakikifanya. Bwana, tukiruka nje ya mambo haya yote, leo hii nimeamua nikusogezee kiasi ambacho anakipokea mchezaji mgeni Jean Othos Baleke, striker ambaye kwa sasa ameamua kuonyesha makucha yake na ameamua kuonyesha performance ya hali ya juu tangu kusajiliwa kwake, japokuwa hapo awali alikuwa akilaumiwa sana kwamba ni mchezaji wa kawaida sana, lakini pia alikuwa akilaumiwa kwamba kiwango chake hakiko juu na kiwango chake hakiendani na klabu ya Simba Sports Club. Kwamba ikumbuke kwamba mchezaji Jean Othos Baleke tangu kusajiliwa kwake, ambapo aliweza kusajiliwa huku akiwa anapokea mshahara wa shilingi milioni 16 kwa mwezi, nje ya posho ambazo anapokea mara kwa mara na wachezaji wengine. Bwana, mchezaji Jean Othos Baleke ikumbuke kwamba amechezea vilabu mbalimbali kabla ya kujiunga na Simba Sports Club, lakini pia vilabu hivi ambavyo ameweza kuchezea ameweza kupata mafanikio makubwa ya kifedha ambapo yameweza kupelekea yeye kumiliki vitu vingi vya thamani, vitu kama majumba, magari na vitu vingi, na nitaweza kukutajia hapa. Mchezaji Jean Othos Baleke anamiliki magari ya kifahari aina ya Cadillac Escalade Mobile Office 1, lakini pia anamiliki gari la kifahari aina ya Cadillac Escalade Black Edition, lakini pia anamiliki gari aina ya Porsche, gari moja dogo la kifahari, lakini pia anamiliki gari aina ya Maserati, gari ambalo ni la kifahari kweli kweli na gari lenye fedha nyingi sana. Bwana, mchezaji Jean Othos Baleke anasadikika ama anatajwa kumiliki hoteli mbili katika nchi ya Kongo, lakini pia anamiliki kiwanda cha sigara huko nchini Kongo. Bwana, mchezaji Jean Othos Baleke ana nyumba ya kifahari aina ya mansion ambayo ina contain huduma zote, huku ikiwa na swimming pool, gym na vitu vingi ambavyo vinaiwekea nakshi nyumba hiyo. Mchezaji Jean Othos Baleke anasadikika kumiliki ndege yake binafsi aina ya private jet ya kwake yeye mwenyewe, lakini pia mchezaji Jean Othos Baleke anamiliki pikipiki aina ya BMW, na mchezaji Jean Othos Baleke anakadiriwa kuwa na utajiri wa shilingi bilioni 4 benki, na nje ya miradi yake anamiliki miradi mingi kweli kweli kama mashamba ya mbao, lakini pia mashamba ya mazao. Ni yapi maoni yako kuhusiana na utajiri wa mchezaji Jean Othos Baleke? Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima. Nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya Umesubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumeki headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter, Instagram pamoja na mitandao mingine mingi ya kijamii. Asante sana, I'm out.